Baba yetu na Mungu wetu mwema na mwaminifu, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya wema wako na fadhili zako ambazo Baba zimeendelea kukaa pamoja nasi. Tunakushukuru kutukirimia neema ya uzima wako katika siku nzuri ya leo. Uhimidiwe Mungu mwema na mwaminifu, utendaye mambo makubwa na ya ajabu kuliko yale tukuombayo, kwa kadiri ya neema ya nguvu yako ambayo Baba inatenda kazi juu yetu. Pokea sifa, heshima na utukufu Mfalme, kwa sababu ya neema hii Jehova. Hata sasa wewe ni Ebeneza, umeendelea kutupigania Bwana na kutufadhili sawa sawa na mapenzi yako. Uhimidiwe Mungu, wewe wezaye kufanya mambo makubwa na ajabu kuliko yale tuyaombayo, kwa kadiri ya neema ya nguvu yako ambayo inatenda kazi juu yetu. Naomba neema yako Baba iwe pamoja nasi tena unapoenda kutusikizisha neno lako la kinabii. Ninaomba Roho Mtakatifu utufunulie akili zetu tuweze kuelewa na maandiko unapoenda kusema nasi. Karibu Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana Mungu, ninapenda kumshukuru Mungu wa mbinguni kutujalia neema tena ya siku nzuri ya Jumatano leo ili tukaweze kumtafuta Mungu. Namshukuru Mungu kwa sababu neema yake imekuwa juu yetu kwa namna ya ajabu, lakini kwa namna ya kipekee nitumie nafasi hii kukukaribisha. Kesho tutakuwa na maombi maalumu ya shukurani, tukimshukuru Mungu ambaye amekuwa pamoja nasi katika mwezi huu wa pili. Siku zote tunapomaliza mwezi na tunapoanza mwezi, huwa tuna maombi maalumu ya kumaliza mwezi na kuanza mwezi. Tulivyokuwa tunaanza mwezi huu wa pili, tulianza na maombi pia. Tulikuwa na maombi maalumu ya kufunga kuupokea mwezi. Timotheo wa kwanza sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 4, maandiko anasema, kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Ndio maana huwa ninapenda kutoa wito kwa watu wote kwa ajili ya kuwa na maombi ya namna hii. Kwa hiyo kama tulivyokuwa na maombi ya kumaliza mwezi wa kwanza na kuanza mwezi wa pili, vivyo hivyo kesho tutakuwa, kwa sababu kesho ni siku ya mwisho ya mwezi wa pili, tutakuwa na maombi maalumu ya kumaliza mwezi wa pili, na Ijumaa tutakuwa na maombi maalumu ya kuupokea mwezi wa tatu. Tumalize na Bwana, tuanze na Bwana, na tunaendelea kuona mkono wa Mungu ukitupigania. Sijajua kwa upande wako, lakini kwa upande wangu nimemwona Mungu akitenda mambo makubwa na ya ajabu sana, kwa namna ya ajabu isiyokuwa ya kawaida katika mwaka huu. Nadhani wengine wanaweza kuwa ni mashuhuda jinsi ambavyo Mungu ameendelea kutupigania na kutuponya. Tumeona kwa namna isiyokuwa ya kawaida kwamba kumekuwa na uponyaji mkubwa sana wa kimungu dhidi ya magonjwa na maradhi ambayo yamekuwa yakisambaa katikati yetu tangu tuanze mwaka huu. Sijajua sana kama kuna watu wengi wameliona jambo hili, lakini mimi nimemwona Bwana akitenda kupitia uponyaji wake katika mwaka huu. Na hivyo tuna kila sababu ya kuendelea kumsihi Mungu aendelee kutusaidia na kutuwezesha kwa ajili ya uponyaji wake. Mpendwa mwana wa Mungu, tumekuwa tukijifunza pamoja na wewe hapa kwa habari ya huduma ya uinjilisti. Na kwa neema ya Mungu, Mungu ametusaidia sana kujifunza vitu vingi. Lakini kipekee sana tulianza kujifunza, nadhani ni wiki iliyopita, tulianza kujifunza umuhimu wa maombi kwenye huduma ya uinjilisti. Tulianza kujifunza jambo hili, na kwa manufaa ya watu ambao hawakufuatilia yamkini somo hili kwa namna moja au nyingine, nilizungumza vitu saba. Nilizungumza umuhimu wa kwanza wa huduma ya maombi ni kwamba tunakuwa tunaongezewa maarifa ya kimungu. Lakini nikazungumza umuhimu wa pili kwamba kupitia kwenye maombi kunakuwa na kuachiliwa kwa watendakazi katikati yetu. Nikazungumza umuhimu wa tatu kwamba kupitia maombi tunaweza tukafunga nguvu za giza zinazozuia mavuno katikati yetu.
Nikazungumza pia jambo la nne kwamba kupitia maombi huwa kuna kuachilia uwepo na nguvu za Mungu kwenye uinjilisti. Nikazungumza jambo la tano kwamba kupitia maombi huwa yanatuandaa kupokea majibu kwenye huduma ya uinjilisti. Lakini jana nilizungumza vitu viwili. Nilizungumza jambo la sita, umuhimu wa sita, kwamba tunapokaa kwenye maombi huwa kuna matunda ya kudumu Mungu anayaachilia. Na nikamalizia jana hiyo hiyo kwa kusema tunaweza kuinjilisha kwa kuwaombea watu. Leo ninataka nizungumze jambo la mwisho kama itampendeza Mungu. Nataka nizungumze vitu viwili kwa pamoja. Kwanza ninataka tumwangalie Bwana wetu Yesu Kristo kama mfano halisi ambao sisi tunapaswa kumwiga au kama kielelezo. Lakini pia kwa neema ya Mungu nitataka tukaangalie kwa sehemu umuhimu wa maombi kama moyo wa huduma ya uinjilisti. Tutaenda kuangalia haya mambo mawili kwa wakati mmoja. Kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema, basi kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile tuzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Mpendwa mwana wa Mungu, sisi tumeokolewa kwa neema. Imani tuliyo nayo tumeokolewa kwa neema, si kwa sababu ya matendo yetu, si kwa sababu ya haki yetu. Haki hii inatokana na haki ya Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe. Na maandiko yanatueleza tunapaswa kumwangalia Yesu kama kielelezo chetu, kwa sababu yeye ndiye mwanzilishi wa imani yetu. Kama mwanzilishi ndiye pia anayeitimiza imani yetu, ambaye anasema kwamba alikubali kwa sababu aliona furaha iliyo mbele yake baada ya kuwa amemaliza kazi ya msalaba. Kwa sababu aliona ile furaha, basi alikuwa na kila sababu ya kuvumilia. Alikuwa na kila sababu ya kuvumilia mateso yaliyokuwa mbele yake. Alikuwa na kila sababu ya kustahimili dharau na aibu iliyokuwa mbele yake, kwa sababu alikuwa anajua baada ya hapo kuna malipo. Mpendwa mwana wa Mungu, vivyo hivyo tunapaswa sisi kujifunza kwa Bwana Yesu. Mimi nimesadiki siku zote kwamba kama kuna mahali tunaweza tukajifunza kwa habari ya imani yetu, basi msingi wetu ulio imara ni Bwana wetu Yesu Kristo. Kwake tunaweza tukajifunza vitu vingi sana. Kwake tunaweza tukajifunza vitu vingi kuhusu huduma. Kama mtumishi wa Mungu unataka kujifunza kwa ajili ya huduma, jifunze kutoka kwa Bwana Yesu. Yeye ndiye mwanzilishi wa huduma. Wewe ni mchungaji, unataka kujifunza kuhusu huduma ya uchungaji, jifunze kutoka kwa mchungaji mwema Bwana wetu Yesu Kristo. Wewe ni nabii, unataka kujua namna ya kufanya huduma ya unabii, jifunze kutoka kwa nabii mkuu Yesu Kristo. Hii ukijifunza kutoka kwa Bwana Yesu, Bwana Yesu anazo resources, anazo rasilimali zote za kutuequip sisi kuweza kufanya kazi kwenye huduma. Tukimtazama yeye kama mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ninakwambia Mungu anaweza akatuhudumia kwa namna ya kipekee. Kwa hiyo hii ni ombi langu, Bwana aweze kutusaidia tuweze kujifunza kutoka kwake. Yeye ana mambo mengi ya kuweza kutufundisha, ana mambo mengi sana anaweza akatufundisha. Roho Mtakatifu anaweza akatufundisha mambo mengi sana, na Bwana Yesu anasema Roho hawezi akazungumza chochote pasipokuwa amepewa kutoka kwake.
Kwa hiyo unaweza ukaona ushirika usiokuwa kawaida kati ya Bwana wetu Yesu Kristo na Roho wake Mtakatifu. Ni ombi langu tukamtazame Yesu kama kielelezo ambacho kinaweza kikatupa dira ya sisi kutembea kufikia yale malengo tuliyonayo. Mpendwa mwana wa Mungu, Yesu aliomba na kuhubiri Injili. Ilikuwa ni tabia yake. Ilikuwa ni tabia yake kuamka alfajiri. Ilikuwa ni tabia yake kujitenga kwenda kuomba. Wakati mwingine aliomba usiku mzima na asubuhi anaendelea na majukumu ya kuhubiri, kuponya watu, kufungua watu, kuwashauri watu. Mara kadhaa alilazimika kujitenga ili aweze kukaa na Mungu Baba. Yesu ni mfano mzuri tunaweza tukajifunza. Mimi nimesadiki mara kadhaa kwamba kama kanisa la Agano Jipya la siku za mwisho, nimeamini tuna safari ndefu ya uombaji. Tuna safari ndefu ya kufikia kile tunachokitamani kwenye maombi. Wakati fulani Bwana Yesu akawaambia wanafunzi wake kwamba hata sasa mjaomba, lakini ombeni kwa jina langu na Baba atawatendea. Nimekuwa nikisadiki hivyo, hatujaomba kama kanisa. Kama Yesu kama mwana wa Mungu alihitaji kutumia muda wa kutosha kwenye maombi, sisi je, tunahitaji kutumia muda kiasi gani kwa ajili ya maombi? Nadhani tuna safari ndefu ya kufanya. Ninasadiki tuna safari ndefu ya kuweza kufanya. Na mimi nimesadiki kwamba hatupaswi tu kuwa na ujuzi wa kuzungumza na kuandika kuhusu maombi, ila tunahitaji kuomba. Tunahitaji kuingia kwa vitendo kwenye maombi kuliko kuwa na ujuzi wa kuzungumza na kutamka tu. Tunahitaji kupiga hatua zaidi ya hiyo. Mungu anatamani sana kuinua wanawake na wanaume kwenye nyakati zetu hizi za siku za mwisho. Mungu anatamani sana kuinua waombaji, na ndicho ninachokiamini pia kwamba siku zote Mungu ametumia watu ambao ni waombaji kwenye huduma. Mungu ametumia mitume, manabii, wachungaji, walimu, wainjilisti, waimbaji. Amewatumia vizuri wale ambao walijitoa kumtafuta Mungu kwa bidii kwenye maombi. Mungu aliwatumia vizuri sana. Kwa ni ombi langu pia, mpendwa mwana wa Mungu, kwamba tuweze kusimama kwenye nafasi zetu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaweza tukasimamia kazi hii vizuri. Tunaweza tukasimamia huduma ya uombaji kwenye makundi yetu. Tunaweza tukasimamia huduma ya uombaji kwenye makanisa ya nyumbani, kwenye makanisa ya mtaa, kwenye vikundi vyetu. Tunapaswa kusimamia huduma hii. Tunapaswa kusimamia huduma hii. Mungu anawatumia sana watu ambao wamekubali kujitoa kwenye huduma ya uombaji. Kama watu tutakuwa tayari kujitoa kweli kweli na kwa kumaanisha, utaweza kuona ishara, miujiza na maajabu ikitendeka katikati yetu. Na kiuhalisia Mungu anatamani kufanya hivyo. Anatamani kufanya hivyo. Anatamani kuinua kizazi cha watu ambao wanaweza wakasimama kuomba kwa kumaanisha. Tunaishi kwenye kizazi ambacho tunahitaji sana kiukweli maombi. Kizazi chetu hiki cha leo tunazo rasilimali zote zote. Tunazo rasilimali zote zinazofaa kwa ajili ya huduma ya kuufikia ulimwengu. Kama ni teknolojia ya usafiri, tunao. Kama ni teknolojia ya mawasiliano, tunazo. Kama ni rasilimali za makazi, tunazo. Wenzetu miaka ya nyuma walivyokuwa wanaenda kufanya huduma hizi za uinjilisti, unaona walipata shida kwa sababu ya mazingira ya teknolojia ya makazi ilivyokuwa.
Walipata shida sana. Lakini sisi leo hatuwezi tukapata shida. Wenzetu kutoka nyumba moja kwenda nyumba nyingine, unaona kulikuwa na distance kubwa sana. Teknolojia ya makazi ya namna hiyo imebaki kwenye vijiji vichache, baadhi ya vijiji kule vijijini. Tulikuwa na mkutano mwaka jana kwenye kijiji kimoja cha Misengele, kata ya Doma, wilaya ya Mvomero, mkoa wa Morogoro. Mara kadhaa tunapofanya huduma za uinjilisti, tunapokuwa na mikutano, huwa tunapenda pia kuhakikisha kwamba tunafanya outreach za huduma za injili za nyumba kwa nyumba. Huwa tunapenda sana kufanya hivyo kwa ajili ya kuleta uamsho kwenye mazingira yale. Sasa mwaka jana wakati tunafanya mkutano kwenye kile kijiji, tukalazimika kupanga timu kama mbili hivi kwa ajili ya watu kusambaa kwenye kile kijiji. Kile kijiji kutoka nyumba moja kwenda nyumba nyingine kuna distance kubwa, kuna umbali mrefu sana. Kwa hiyo tumezoea kufanya huduma za uinjilisti, angalau timu inaweza kafikia kaya labda kuanzia 8 mpaka 10 na kitu, lakini kwa eneo lile, kwa kijiji kile cha Misengele haikuwezekana, na tulijikuta familia nyingi tunazifikia labda kaya labda 3, 5, kwa sababu kutoka familia moja kwenda familia nyingine kulikuwa na distance, kunakuwa na umbali mrefu. Ninachotaka kusema ni nini? Teknolojia ya makazi katika nyakati zetu hizi zimeboreshwa zaidi. Ni rasilimali nzuri ambayo tunaweza tukafanya huduma ya uinjilisti wa nyumba kwa nyumba kwa urahisi ukilinganisha na wenzetu katika teknolojia yao ya makazi ya nyakati zao za nyakati zao zile. Sisi leo makazi yameboreshwa, kutoka nyumba moja kwenda nyumba nyingine ni karibu. Kwa hiyo vijana na watu wote wanaotamani kufanya huduma ya uinjilisti, tunayo nafasi ya kufanya huduma ya uinjilisti wa nyumba kwa nyumba kwa sababu makazi yameboreshwa. Hatuwezi tukawa na visingizio. Vijana, msiwe na visingizio, msiwe na visingizio. Wakati tunauanza mwaka huu iliibuka hoja kwenye kanisa letu, iliibuka hoja, vijana wakawa wanasema, baba, tunaomba utupe nafasi ya kuhubiri vya kutosha hapa kanisani. Nikamwambia si wapi, shamba la baba yetu wa mbinguni huko nje liko kubwa sana. Kwa nini mnang'ang'ania madhabahu hapa? Mnataka kuniharibia kanisa langu nini? Kwa nini msiende huko kuhubiri? Nendeni mko mhubiri, mkihubiri nikiona kazi yenu, kuna siku nitawapa kusimama madhabahuni. Ndiyo, nitawapa, lakini tuone kazi yenu huko. Vijana, msing'ang'anie madhabahu za wachungaji wenu. Nendeni mitaani mkahubiri Injili. Nendeni mtaani mkapige Injili ya Bwana Yesu. Kuna shamba kubwa huko, kuna shamba kubwa. Msitake kugombana na wazee kwenye madhabahu ambazo wamejijenga kwa miaka nenda rudi wakimtafuta Mungu mpaka wamewafikisha nyinyi hapo mlipo. Nendeni mitaani, nendeni mitaani mkahubiri, nendeni mkafanye kazi ya Mungu. Nendeni. Kwa nini mkae mnang'ang'ania madhabahu na wazee wenu wachungaji? Nendeni huko mkahubiri Injili, mtamuona Bwana na Mungu atawatukuza. Mpendwa mwana wa Mungu, ninachotaka kusema ni kwamba leo tuna rasilimali, tuna teknolojia kubwa, yaani tunazo rasilimali zote kabisa ambazo zinafaa kwa ajili ya kuhubiri Injili. Nikisema leo ninatoka Dar es Salaam ninaenda Songea kuhubiri Injili, ni kitendo tu cha dakika chache, ni kitendo cha dakika chache tu. Nikisema ninatoka Dar es Salaam ninaenda Mtwara, ninaenda Lindi, ninaenda Mwanza, ninaenda Kilimanjaro, ninaenda Arusha, ni kitendo cha dakika chache tu. Tunaweza hata kama hatutatumia ndege, hata tu teknolojia ya magari leo imebadilika mno. Mwaka 2017 ninakumbuka, mwaka 2017 nilikuwa natoka ninasafiri, nimemaliza huduma kwenye kijiji cha Mpindimbi wilaya ya Masasi, ninasafiri ninaenda Dar es Salaam. Nakumbuka nilitoka saa 9 alasiri, nilifika Dar es Salaam kesho yake saa 6 mchana, karibu masaa 24.
jinsi usafiri ilivyokuwa shida. Lakini leo unaona Masasi inaingilika na kutoka kwa namna nyepesi sana. Tunaona Lindi yetu, Mtwara yetu, Songea yetu inaingilika na kutoka kwa urahisi sana. Kwa hiyo unaona teknolojia imebadilika mno, imebadilika mno. Ninakumbuka mwaka huo niliambiwa ukikosa hili gari la saa 9 huwezi ukapata usafiri mpaka kesho yake. Just imagine, leo kuna magari muda wote, muda wote unapata usafiri, unapata usafiri. Kwa hiyo mpendwa mwana wa Mungu, rasilimali ambazo Mungu ametupa leo, kizazi chetu cha leo, sijui tutaenda kumwambia Mungu nini kwa habari ya kazi ya Injili. Sijui tutamwambia nini kwa kweli. Mungu tu aturehemu. Maana kama ni rasilimali, ametupa rasilimali zote zinazotufaa kuweza kufikia ulimwengu. Wako watu wengine wanalalamika, wanatafuta madhabahu. Tunazo social network, tunayo mitandao ya kijamii. Mungu ametupa teknolojia hizi. Kwa nini tusizitumie watoto wa Mungu? Kwa nini tusizitumie tuhakikishe kwamba Injili ya Yesu inahubiriwa? Mimi ninatoa wito kwa kanisa la Mungu la leo, tujitoe, tutumie hizi rasilimali vizuri tuweze kuufikia ulimwengu. Tuzitumie rasilimali hizi vizuri tuweze kukamilisha ule wito mkuu ambao Yesu ametuitia. Nafasi tunayo, rasilimali wapendwa zipo, tunaweza tukazitumia na Mungu anaweza akatukuzwa kwa namna ya kipekee kabisa. Hebu tujitoe kuhakikisha kwamba tunaomba, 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 tunaomba kama ambavyo Kristo alivyokuwa anaomba, sisi pia. Hebu tupige kelele mbele za Mungu kwa ajili ya msaada wa Mungu. Hebu tunyenyekee chini ya mkono wa Mungu tukimtaka Mungu aweze kutusaidia. Hebu tujione sisi ni mafukara wa kiroho, tuhitaji neema ya kutajirishwa na nguvu za Roho Mtakatifu kwenye kanisa la Mungu la leo. Nilikuwa nafundisha hili jambo siku ya Jumatatu kanisani kwetu, nikawa nafundisha kwamba kuna mazingira kanisa la leo tumejisahau sana. Tumefikiri tumepata kila kitu. Yamkini kwa sababu tu tunaomba, tunaona pepo wachafu wanatoka kwa watu, tunaomba. Kwa tunafikiri kwamba sisi tumekuwa matajiri wa kiroho. Yakumbuke maneno ya Bwana Yesu, heri walio maskini wa kiroho. Unajua, tunatamani katika nyakati zetu hizi tujione sisi ni maskini wakubwa wa kiroho, tujione sisi ni maskini wa karama za rohoni. Tumuombe Mungu kwa mzigo aachilie karama kwenye makundi yetu, aachilie karama kwenye makundi yetu ya uinjilisti, makundi yetu ya kwaya, makundi yetu ya uimbaji. Mimi ninatamani sana, ninatamani mno mno kupata msaada wa Mungu kwenye kanisa letu la leo, tuweze kuhuishwa, tuweze kuhuishwa. Mungu atuhuishe kizazi chetu cha leo, tuhuishwe na Mungu. Mungu anatafuta wanawake na wanaume waombaji wenye nguvu katika nyakati hizi za siku za leo. Roho Mtakatifu atatembea katikati ya wanadamu walio na mzigo wa maombi. Kwa hiyo hebu tufanye kazi ya uombaji kwenye kanisa la leo. Sijajua mpendwa mwana Mungu unayenisikiliza, kama uko tayari kuwa mshuhudiaji na kuwa mwombaji kwenye kizazi chetu. Sijajua kama uko tayari. Kama uko tayari, mimi ningependa kwenda kuomba na wewe. Na kabla sijaomba nawe, ninatamani kuomba na mtu ambaye anatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Anajiona kwa kweli hajaweza kuifanya kazi ya Mungu ipasavyo. Anajiona ana deni, anatamani kumtumikia Yesu ipasavyo. Weka mkono wako kifuani niombe kwa ajili yako. Lakini pia wewe ambaye unatamani Mungu akupe neema ya nguvu, uwe mhubiri na mwombaji, weka mkono wako kifuani. Utakapomaliza kuomba kwa ajili ya mtu huyu ambaye anataka kutengeneza mahusiano yake na Yesu, nitaenda kuomba kwa ajili yako pia. Nitaenda kuomba kwa ajili yako. Sasa wewe ambaye unataka kutengeneza na Bwana, sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe uovu wangu wote, makosa yangu yote na dhambi zangu zote. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako. Katika jina la Yesu ninaomba Baba unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze, na kunitawala siku zote za maisha yangu, katika jina la Yesu. Amen. Okay, kwanza hongera sana kwa kutengeneza na Bwana. Acha nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Baba, ninakushukuru sana kwa sababu ya wema na fadhili zako kuu ambazo zinatenda kazi kwenye maisha yetu. Asante kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye ametengeneza mahusiano yake pamoja na wewe. Ninakushukuru Roho Mtakatifu. Ninaomba umsaidie na kumuimarisha ili akaweze kutembea katika kusudi lako. Baba, ninakushukuru pia kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye anatamani kuhuishwa kuwa mwombaji na mhubiri aweze kukutumikia wewe. Naomba Roho Mtakatifu ukamtie nguvu. Ulimwenguni tunazo dhiki, lakini umetuahidi Bwana tujipe moyo kwa kuwa wewe umeushinda ulimwengu. Kama ulivyoushinda ulimwengu, sisi pia tunaweza tukashinda. Maana imeandikwa, ulijaribiwa kama sisi tulivyojaribiwa, nawe Bwana ukashinda. Hivyo kama uliweza kushinda, unaweza pia kutusaidia na sisi kushinda katika mapito yetu mbalimbali. Ninaomba neema Bwana Yesu kwa ajili ya mtoto wako huyu, ukamuimarisha, ukamuhuishe, ukamtie nguvu aweze kusimama kwenye nafasi yake katika kutumikia wewe. Naam Bwana, ninakubariki na kukutukuza kwa ajili ya neema ya siku nzuri ya Jumatano leo. Ninaidhabihu mikononi mwako. Ninaomba baraka zako ziende pamoja na watoto wako hawa. Kila roho ya laana, mikosi, mabalaa ninaipinga juu ya mtoto wako Jumatano leo. Ninambariki Mungu katika jina la Yesu, akafanikiwe katika mambo yote ambayo anaenda kuyafanya katika siku ya leo, na wewe Mungu ukatukuzwe. Ninaomba kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye ni mgonjwa, ni dhaifu. Baba, ninamwombea mkono wako uponyaji. Ninaomba Baba umponye mtoto huyu katika jina la Yesu Kristo, na neema yako Baba iwe juu yake katika jina la Yesu. Asante Baba kwa sababu utaenda kutenda kwa utukufu wako katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa wangu, Mungu akubariki. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shigiru, 0758443873. Mungu akubariki.
Mtakatifu.